Anayesifu mvua huwa imewahi kumwonyeshea. Na mimi nilipokushukuru wewe kwa kunitengea wakati wako, nafanya hivyo kwa kujua uzito wa majukumu yako. Kwa maneno mengine, nimewahi kunyeshewa na hiyo mvua. Wakati alionao rais ni mfinyu sana, mdogo sana, mfupi sana. Rais hana wakati wa anasa. Ndiyo maana Mheshimiwa hayati ndugu yetu Mzee Magufuli akasema, hapa kazi tu. Ndivyo wakati ulionao wa marais. Utatusamehe kwa kushughulika shughulisha kwa mambo hayo. Na mimi nakushukuru sana kwa kukipa kitabu changu thamani ya wakati wako na kuona kinastahiki uwepo wako kwenye hafla ya uzinduzi wa kitabu hicho. Mungu azidi kukubariki kwa kukupa afya njema na upendo wa umma wa Tanzania unaowaongoza. Mheshimiwa Rais, napenda kuongeza kidogo mawili matatu katika hotuba yangu kwa kurudia kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa wingi wa neema alizonimiminia katika maisha yangu. Kwanza, namshukuru kuniumba mwanadamu. Angetaka anganiumba mnyama wa porini mwenye kusakwa na majangili na kuniua vichakani. Pili, Mwenyezi Mungu amenijalia umri mrefu ulioandamana na afya njema, uzima wa mwili na akili iliyotimamu, pamoja na kunipa masikilizano mema na viongozi na raia wenzangu katika nchi yangu. Kana kwamba haya hayatoshi, Mwenyezi Mungu akaniongezea hidaya. Hidaya ya uongozi wa serikali ya Zanzibar mwaka 1984 uliofuatiwa na ule wa serikali ya Muungano mwezi Novemba mwaka 1985. Hiyo ni neema kubwa na upendeleo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Njoo kijana wangu. Haya.
Maliza kwa niaba yangu.
Anayeendelea ni mtoto wa Mzee Mwinyi, Mheshimiwa Abdallah Mwinyi, mbunge wa Mahonda.
Mheshimiwa Rais, ukiacha uhai na uzima ambao ni milki ya Mwenyezi Mungu, si ya binadamu, lakini jamii yoyote ile duniani kukubali urahisi wa kumwamini raia mwenzao na kumpa uongozi wa nchi yao ni mojawapo wa neema kubwa mno inayotokana na Mola wake. Mwenyezi Mungu amenikirimu mimi neema hiyo, neema ambayo kuna watu huzaliwa nayo, wengine wengi huisaka kwa udi na uvumba wakaondoka patupu na wachache hutwikwa tu bila wenyewe kujua, kama nilivyoandika kwenye kitabu hichi. Hayo ndiyo niliyozawadiwa mimi, yani Mzee Mwinyi. Nimetunukiwa uongozi pia bila kufanya hila au ujanja, si kwa uchawi wala rushwa, wala si kwa hadaa au unafiki, bali ni kwa mapenzi yake Mwenyezi Mungu na ridhaa ya umma ya Watanzania wenzangu ambao ninayo kila sababu na wajibu wa kuwashukuru. Neema hizi zilizotajwa nisingeweza kuzitaja hadharani bila kumhofu Mwenyezi Mungu na wanadamu wenzangu, lakini nazitaja kutokana na maagizo yake mwenyewe Mwenyezi Mungu kwa mtume wake Nabii Muhammad pale alipomwambia katika Qur'ani, na neema za Mola wako zisimulie, Sura ya 93 aya ya 11. Mheshimiwa Rais, kitabu hichi kinaitwa Mzee Ruhusa. Haikuwa rahisi jina hili kukubalika ndani ya familia yangu. Wapo walioona kuwa kutumia jina hili ni kufanya mzaha kwenye jambo kubwa la kihistoria. Hatimaye baada ya majadiliano waliniruhusu kulitumia, maana hakuna neno moja tu peke yake linalowakilisha ipasavyo mabadiliko mema yaliyofanywa nikiwa rais wa Zanzibar na hatimaye rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kama neno hili ruhusa. Waliokuwapo wakati huo wataelewa ninachokisema, kwani watakumbuka matokeo yake katika kufungua fursa na kuchangamsha uchumi wa nchi yetu uliodumazwa kwa kuvunjika kwa Jumuiya ya Afrika Mashariki na vita vya kijinga alivyotuzuishia Nduli Idi Amin wa Uganda na baadhi ya vipengele vya kisiasa katika Azimio la Arusha. Mheshimiwa Mama Rais, nimeamua pia kuandika kitabu hichi kwa lugha yetu ya taifa Kiswahili, kwani mwaka 68 Mwalimu Nyerere aliniteua kuwa mwenyekiti wa Baraza la Kiswahili la Taifa BAKITA, kazi niliyoipenda sana na kuifanya mfululizo kwa kipindi cha takriban miaka 10. Mapenzi yangu kwa lugha yetu ya taifa hayana shaka, na ujuzi wangu wa Kiswahili nao pia hauna shaka. Kilichonishawishi zaidi kuandika kitabu hiki kwa lugha ya Kiswahili nia yangu ya kuunga mkono msimamo wa serikali ya awamu ya 5 iliyoongozwa na hayati Rais Magufuli na wewe mwenyewe Mheshimiwa Rais, kwa nia ya kukuza na kueneza matumizi ya Kiswahili si tu nchini bali katika bara zima la Afrika kwa ujumla. Na kuomba Mheshimiwa Rais upokee na ukizindue kitabu hiki kama ni sehemu ya mchango wangu katika kutekeleza mradi wa serikali yetu ulioanzishwa na Baba wa Taifa Mwalimu Nyerere wa kuenzi lugha ya Kiswahili na kuieneza.